Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital. Ni kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote tuseme kazi iendelee. Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mama wa taifa, rais wetu kipenzi, Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Naomba nijaribu kukuletea wasifu wake ili tupate kumjua kwa wewe ambaye ndo kwanza kabisa unakutana na video hii kutoka A Digital. Hii ni A Digital na naitwa Maria Alphonse. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 katika kijiji cha Kizimkazi huko mkoa wa Kusini Unguja. Ameolewa na Bwana Hafidh Amir na wamejaliwa kupata watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Elimu na mafunzo yake. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali zikiwemo shule ya msingi Chwaka iliyoko Unguja kuanzia mwaka 1966 hadi mwaka 1968, shule ya msingi Ziwani mwaka 1970 na shule ya msingi Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari Ng'ambo kwa ajili ya masomo ya kidato cha kwanza hadi cha tatu na shule ya sekondari Lumumba kwa ajili ya kidato cha nne kati ya mwaka 1973 hadi mwaka 1976. Mwaka 1983 alipata astashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar. Baada ya kufanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye Wizara ya Mipango na Maendeleo mwaka 1983 hadi mwaka 1986, alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe IDM kwa ajili ya masomo ya juu katika utawala wa umma. Aidha, alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan mwaka 1987. Taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute mwaka 1991 na taasisi ya uongozi wa Hyderabad, India mwaka 1998 kwa ajili ya astashahada ya utawala. Baada ya hapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Vilevile alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire, Marekani. Uzoefu ndani ya serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Aliapishwa Machi 19 mwaka 2021 kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu Samia ni mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi ya makamu wa rais na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyadhifa nyingine alizoshika ndani ya serikali ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano 2010 mpaka mwaka 2015. Waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika serikali ya mapinduzi Zanzibar mwaka 2005 mpaka mwaka 2010 na waziri wa kazi, vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 2000 mpaka 2005. Mwaka 2014 alihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge lililojadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Tanzania. Mwaka 1987 hadi mwaka 1988 alikuwa afisa mipango, rasilimali watu, na mwaka 1977 hadi mwaka 1983 karani masijala, Na sasa tuangalie uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa CCM tarehe 10 Juni mwaka 1987. Aliingia katika siasa za uchaguzi mwaka 2000 katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mwakilishi wa viti maalum vya wanawake hadi mwaka 2010. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mwaka 2002 alichaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na vilevile aliteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nyadhifa ambazo ameendelea kuzifanyia kazi hadi leo. Ndugu Samia Suluhu Hassan ni mjumbe wa Mkutano Mkuu wa CCM Taifa, Mkutano Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mkoa wa Kusini Unguja, na alikuwa mjumbe wa kamati za siasa mkoa wa wilaya wa Kusini Unguja. Kwa upande wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi, Ndugu Samia ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake wa Tanzania UWT kuanzia mwaka 1996 hadi leo. Aidha, ameshiriki katika kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi mara 4 mfululizo kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2010, mwaka 2010 hadi mwaka 2015, mwaka 2015 hadi mwaka 2020 na mwaka 2020 hadi mwaka 2025. Uzoefu katika taasisi nyingine. Mwaka 2016, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliteuliwa na aliyekuwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon kuwa mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, akiwasilisha kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2017. Katika kipindi cha ujumbe wake aliwasilisha mambo 27 kwenye jopo hilo ambayo serikali ya Tanzania ilibainisha kama hatua ya kimkakati kwa ajili ya kuweka mambo endelevu wa kufikia usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Miongoni mwa matokeo ya kazi zake ni kusimamia uanzishwaji wa majukwaa na uchumi wa wanawake nchini kwa lengo la kuwaunganisha wanawake wafanyabiashara wadogo na wakati kwenye masoko, hasa wanawake wanaoishi mipakani, kuwaunganisha na mikopo nafuu na kuhimiza mafunzo ya ujasiriamali. Na kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kuanzisha kampeni ya kuongeza uwajibikaji katika kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto maarufu kama Jiongeze Tuwavushe Salama. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya kazi na shirika la mpango wa chakula duniani World Food Program mwaka 1988 hadi mwaka 1997. Vile vile amefanya kazi katika kamati, bodi na taasisi mbalimbali kama vile mjumbe wa kamati na mjumbe wa kamati ya msamaha wa wafungwa Parole Committee ya Zanzibar mwaka 2001 hadi mwaka 2010. Mwezi wa Jumuiya ya Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Zanzibar mwaka 1997 hadi mwaka 2000. Mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote mwaka 1996 hadi mwaka 2000. Katibu mtendaji wa Jumuiya ya Taasisi Zisizo za Kiserikali Zanzibar Angoza mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Mwanachama wa Lions Club Zanzibar mwaka 1991 hadi mwaka 1998.
Mjumbe wa kamati ya uundaji wa sera ya elimu Zanzibar mwaka 1996 na mwanachama mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo ya wanawake Zanzibar mwaka 1991 hadi mwaka 1994. Na huo ndio ulikuwa wasifu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, nikutakie wakati mwema na bye bye.